Okay, members, wananchi waheshimiwa, tafadhali wananchi waheshimiwa, hamjambo alasiri ya leo, hamjambo tena. Mimi ningetaka kuchukua fursa hii kama spika wenu wa bunge lenu la Kiambu kwanza kuwakaribisha katika assembly hii alasiri ya leo. Hii ni nyumba yenu na mko karibu wakati wote ule. Mungu ametupatia mvua na ni baraka. Tumemaliza kupitisha ile mswada tulikuwa naye mbele yetu ya urekebishaji wa katiba ya mwaka wa 2020, na sasa wakati huu mwafaka ni kumpatia gavana wetu naye atuzungumzie, aongee na watu yake na atuambie mambo namna gani kutoka hapo mbele. Your Excellency the Governor.
Haya, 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 watu wa Kiambu tusalimiane, tusalimiane. Asante, asante, asante sana. Asante sana Honorable Speaker na wale wageni ambao tumekuwa nao leo. Asante sana Honorable Members of the County Assembly. Asante sana watu wote wa Kiambu, na vile mmekuja na mmeona tumepata baraka mbili. Tumepata baraka ya amendment ya Constitution 2020 na tumepata baraka ya mvua. Tujipigie makofi, tujipigie makofi. Ni asante sana. Ningetaka kwanza watu ya Kiambu, tafadhalini, tafadhalini, ningetaka kuchukua wakati huu kukumbuka yule MP wetu wa Juja, Honorable Francis Waititu Wakape, ambaye alituondokea jana. Mnajua yeye, wacheni tusikilizane. Mnajua Wakape, wakati tulikuwa tunaenda tukizunguka Kiambu tukiongea mambo ya kusupport the president, tulikuwa watu watano na Wakape alikuwa mmoja ya hawa watu watano. Ametufanyia kazi na ingekuwa mzuri wakati huu tuchukue nafasi hii kutuma risala letu la rambirambi kwa familia, kwa niaba yetu yangu mwenyewe, ya familia yangu na watu wote wa Kiambu, na tuambie familia tuko pamoja na tutaendesha hiyo maneno yote ya mazishi tukishikana, kwa sababu ni mmoja wetu. Hiyo ni la kwanza. Jambo la pili, ningetaka kuchukua nafasi hii kushukuru our MCAs, honorable MCAs wa Kiambu. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi tena, kwa sababu walisikia vile watu ya Kiambu walisema wakati ule tulifanya public participation, na wamefanya jambo ambalo sisi we are very very proud about. Tungetaka kuwashukuru sana, na hiyo inaonyesha sisi tukiwa watu ya Kiambu, sisi tunaweza kuongea kwa sauti moja na vile tumeongea leo. Ningetaka kuwashukuru sana, na nishukuru nyinyi watu ya Kiambu, wale watu ambao wamekuja hapa wakati wa participation na wale mmejitoa leo, niwaambie tunashukuru sana. Hii inaonyesha, na niseme hivi, watu walikuwa wakiuliza kwa nini Kiambu haikukuwa kaunti ya kwanza kupitisha. Sisi tulikuwa tunajua msemo wetu ndio utakuwa msemo wa ukweli.